Anaitwa Johansen Chibanda, ni afisa ardhi au mwanasheria kutoka ofisi ya Wizara ya Ardhi kanda mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuja hapa mahakama hii ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya hapa Kinondoni, hapa Mwananyamala. Purpose yetu na nia yetu ilikuwa ni kuwaleta wale wadaiwa kodi sugu, wanaodaiwa kodi kwa muda mrefu, wamelimbikiza malipo yao, hawalipi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Nyewe wenyewe mtakuwa mmeshuhudia ndugu zangu waandishi, mmeona hoda zimetoka, tumebahatika kupata hoda kadhaa ambazo wale watu wote waliokuwa hawajalipa hawajakamilisha malipo yao, tunashukuru baraza limetupa hoda tuweze kukamata mali zao na kuweza kuuza. Kwani sheria sisi inaturuhusu na inatutaka kwamba endapo mtu hajalipa ile kodi yake ya ardhi na hajalipa kwa kipindi, hajalipa kutokana na kwa mujibu wa sheria, sheria inaturuhusu kwamba tuje tuombe hoda ya mahakama tuweze kukamata mali yake ili kuweza kufidia deni hilo. Tunamshukuru Mungu, watu walikuwa ni wengi kama ulivyokuwa umeona, zaidi ya watu 60 70 walikuwepo hapa mahakamani. Wengine baada ya kunani, wengine wamelipa hapo hapo na wengine wakasema hawezi kulipa, ndo hoda hizo zikatoka. Kwa hiyo tunaishukuru sana baraza hili na tunaomba, tunahimiza watu wafate sheria jinsi zinavyowataka, walipe kodi kwa mujibu wa sheria.
Naam, moja kati ya kesi ambayo inatajwa ni kesi ambayo inaikabili timu ama klabu ya Simba hapa nchini Tanzania, kesi ya ardhi. Pengine hii nayo imekaje?
Nao hiyo ya Simba ni mojawapo ya kesi ambayo tulikuwa nayo leo na tunashukuru tumepata hoda. Kwa hiyo wajiandae, tutakuja kukamata tu mali zao tuweze kuuza kuweza kufidia deni la ardhi. Tuliwapelekea wito wa kuitwa mahakamani, nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mmeona hawajafika. Tulikuwa tuna jinsi, kwa hiyo tukaiomba tu mahakama iweze kutupa ile hoda kama tulivyoomba katika maombi yetu pale ya kukamata mali yake.
Ni oda inasemaje kutoka kwa mahakama?
Hoda ya mahakama nyinyi wenyewe mmesikia na tulikuwepo wote na washukuru Mungu. Hoda ya mahakama inasema kwamba Simba kama Simba, klabu ya Simba wanatakiwa walipe deni lao wanalodaiwa ndani ya siku 14. Wasipolipa ndani ya siku 14, dalali aliyeteuliwa Bwana Hadili Auction Mart hataendelea ku execute ile oda kwa mujibu wa sheria.
Wanadaiwa kiasi gani na hiyo amri kwamba ni mali gani ambayo inatakiwa kuuzwa?
Mali inayotakiwa kuuzwa ni ile mali inayopatikana katika kiwanja namba 226 kilichoko Kitalu moja BUNJU. Nafikiri ndio pale walipojenga uwanja wao ule Simba Mo Arena, nafikiri ndio pale tutakapoenda kukamata mali zoko katika kiwanja kile na tuweze kuuza kuweza kufidia ile deni tunalolidai ni kiasi cha milioni kama 77 hivi na ushe tunachowadai wao.
Deni linatokana na kitu gani pengine?
Hili ni deni la kodi ya ardhi.
Kwa hiyo wanadaiwa ardhi.
Wanadaiwa kodi ya pango la ardhi. Na naomba nisaishe hapo ni kwamba wananchi wamekuwa hawana ufahamu kuhusiana na hii na pango la kodi ya ardhi. Wengi wamekuwa wakifananisha pango la kodi ya ardhi pamoja na hii wanaita nini? Wanaita kodi ya majengo. Kodi ya pango la ardhi inalipwa kwa mujibu wa sheria. Unapopewa ardhi, unapomiliki ardhi wewe mwananchi, unatakiwa kila mwaka ule wa serikali unapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 upate kulipia kiasi kile kilichoainishwa katika ile nyaraka yako uliyopewa. Na wananchi wa Tanzania wamekuwa na tendency wakishapewa, labda wakipewa hati, wamekuwa wapendi kuzisoma hizo hati. Nitoe rai na nitoe wito kwa wananchi na waomba tafadhali, utakapopewa hati usikubali kuondoka nayo hivi hivi. Soma kipengele baada ya kipengele. Kuna vitu vingi wataelewa, kuna vitu zaidi ya kodi ya ardhi. Kuna vitu vingi sana pale utaelewa na vinavyokutaka wewe mwananchi ufanye hiki na serikali ikufanyie hiki. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa mara ya pili, wananchi, utakapopewa hati yako, jaribu kuipitia kipengele kwa kipengele hadi mwisho uimalize, utaelewa vitu vingi sana. Kodi ya ardhi imeainishwa katika hati kwamba mmiliki atapaswa kulipa kiasi hiki kwa muda fulani, kinategemeana na ukubwa, location, matumizi, na sehemu ardhi ilipo.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri ya takayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.